Niko na vijana ambao wanajishughulisha na shughuli ya uvuvi hapa, wanavua samaki katika mbuga hii. Tutajua ni jinsi gani imetokea kuwa mbuga mpaka kuja kuwa na maji ambayo yanazalisha samaki na watu wanavua samaki zao kwa kujipatia kipato katika mbuga ya Kimana. Nao watatueleza zaidi haya maji yametokea wapi na samaki hawa wametokanaje mpaka sasa wanavua. Tunatamani kujua haya maji yametokea wapi kwa sababu Kiteto ni kavu sana. Mambo vipi?
Safi, kwema.
Habari ya kwako?
Nzuri kabisa.
Jina lako?
Hatibu Seboha.
Hatibu?
Seboha.
Sawa, Hatibu, si ndio?
Ndio.
Asili ya Kiteto ni pakame sana.
Ndio.
Ni sehemu ambayo inasifika kuwa pana ukame, hapana maji mengi.
Ndio.
Haya maji unaweza kutuelezea historia yake imetokea wapi mpaka pana maji hapa? Maana sio ziwa, sio bahari. Ni nini?
Huu ni mkondo. Mkondo uliotoka Kimana, sehemu moja inaitwa Mbeli. Mkondo huu ni wa mvua kali ya 2020, ambao mvua hiyo kali iliponyesha iliporomosha bwawa la Nameloko. Bwawa la Nameloko lilikuwa na samaki hawa kambale, unawaona. Kambale hawa waliporomoka na maji mpaka kufikia kwenye hii mbuga. Hii mbuga nayo pia ni mkondo ambao unaenda mpaka Nabirugunya. Nabirugunya yenyewe ukondo yanaendelea mbele ya safari, yanasafiri, ina maana ya maji. Lakini baada ya kuchimbika kwa eneo hili la mbuga, kukapatikana korongo, maji haya yakatuama. Ndio yakaja na samaki hawa tunaowavua. Ndio.
Ikawa ni fursa.
Ni fursa mojawapo, yani sisi vijana ambao hatuwezi kuiba tena, ni kuvua samaki wako 10, unauza 2000 20,000, 20,000 uibi. Ndio.
Tuambie, ni mbuga ya wanyama ama ni mbuga ya nini hasa? Kwa sababu umesema tu mbuga, mbuga ya aina gani?
Hili ni eneo lililotengwa kwa malisho ya ng'ombe. Yaani ni eneo waliokuwa wameshirikiana wakulima na wafugaji kulitenga kwa sababu ya ng'ombe hao waje kupitia sehemu kama hii na kula.
Imechukua muda gani mpaka mkaanza kugundua kuwa hapa pana samaki na sisi tunaweza tukavua?
Ilikuwa mwezi wa 5 sikosei 2020, baada ya wapita njia humu kugundua kwa kuna samaki, wengine wao wakasema kuna samaki, kuna samaki, ndio tukaanza kuvua. Kuweka ni nyambo kama hivi vya nani, walianza kuvua na vyandarua. Yaani ndio samaki zikapatikana. Kuna samaki, kuna samaki sasa ndio tunatega kabisa na mitumbwi na tunatoa samaki.
Okay. Hapa tunaona ni eneo kubwa sana mpaka kule ni kama vile ziwa. Je, ni pana urefu wa namna gani kwenda chini? Ni parefu ama ni pafupi hivi hivi?
Kuna kama futi 12 kwenda chini.
Kwa hiyo mtu akitembea mpaka pale mbele anazama kabisa.
Unakufa, sio unazama, unakufa. Ni parefu, pana kina kirefu. Kina chake ni kirefu cha futi 12 kwenda chini. Kwa maana maji wakati yanapita yalichimba, yakaongeza kina.
Na hapo awali kina palikuwa na bonde ama kina kimekuja baada ya maji kuja?
Ni mkondo tu mdogo mdogo ambao ulikuwa umepita, ambao hapo za amani alikuwa anapitisha maji. Hasa baada ya mvua kali kunyesha, yale maji yalikuja kwa wingi na kuanza kuchimba. Sasa pakawa kama vile bwawa. Lakini unavyoliona ni kubwa sana, sio dogo, ni kubwa sana. Sehemu kama yenye ekari kama 1000. Ukubwa wake wa maji haya.
Na je, maji haya kwa wakati wa kiangazi ama kipindi cha ukame huwa yanapotea ama yako vile vile tangu yalipokuja?
Yako vile vile hajapungua hata kidogo, ni mengi tu sana.
Maji haya haya yanatumiwa kunywa. Mtazamaji, kama ulivyosikia, maji haya haya ambayo yako hapa yaliyoletwa kutokana na mvua za mwaka 2020 yanatumiwa kunywa, lakini pia kulishia mifugo, na kama unavyoona vijana wanavua samaki zao ili kujipatia kipato chao cha kila siku. Tueleze, kutokana na tangu ulipoanza kuvua hizi samaki hapa umepata faida kiasi gani?
Faida ipo kwa sababu hizi si umepotea, unafanya kazi zako ndogo ndogo kama hivyo, unavua samaki zako, ukipata samaki 20, samaki 30, unaweza ukajipatia kama 50,000 60,000. Kwa hiyo uende kuiba tena. Yani maana ni ajira mojawapo, si vijana tunajivunia. Ndio.
Na je, vipi kuhusiana na kibali cha serikali hapa? Serikali inajua kuhusiana na hili kuwa hapa kuna eneo ambalo watu wanavua samaki na kuna kibali labda cha kuvua kwa wavuvi?
Kibali kipo, unapitia kwenye uongozi husika kama Kimana, unapewa leseni ya mtumbwi wako 20,000, na wewe mwenyewe unalipa 20,000.
Ukivua samaki wako mmoja kama huyu na ukitoa hapa nje ushuru anachukua kila samaki mmoja shilingi 200 tena. Kama kawaida tu, mambo yanaendelea vizuri.
Na kutokana na hivyo faida inarudi kutokana na zile pesa ulizotoa.
Unapata riziki kwa sababu si unapata samaki mmoja unamuuza shilingi 3000 kama huyu. 3000 ukija kutoa 1000 ya kwao, 200 yao, unabaki na 1000 kama na 800.
Okay. Ni kiasi gani nikitaka kuvuka hapa kwenda upande wa pili?
3000.
Kule upande wa pili kuna watu wanaishi
Ndio wako, kuna mashamba ya watu.
na watu wao wanatumia usafiri huu kwenda kule.
Kama amezidiwa mtu labda anaumwa ghafla kule, ina maana anaagiza mtumbwi, mnaenda kumpakia, mnamvusha hapa, anapanda pikipiki anaenda hospitali.
Ni muda gani kutoka hapa mpaka kuvuka upande wa pili unaweza ukatumia?
Dakika 30.
Dakika 30.
Kwenda na kurudi hapa.
Mtazamaji, tumetoka kuangalia faida ya mbuga ya Kimana ambayo imeleta samaki wa aina ya kambale, na vijana wamejitolea kufanya kazi hiyo ili kujipatia kipato chao cha kila siku, lakini pia kuondokana na kazi zisizo za msingi kama vile kukaba, kuiba na kufanya mambo mengine yasiyo na sababu. Lakini nimehamia upande wa pili ambapo nafasi nyingine wananchi wa Kimana wamepata kwa ajili ya bwawa ama mbuga ya Kimana kujipatia maji ya kutumia majumbani kwao. Niko na kijana hapa ambaye anatumia maji haya, anaweza kutueleza zaidi umuhimu wa hii mbuga ya Kimana. Mambo safi za wewe?
Safi vipi? Kwema.
Upo unafanya nini hapa?
Hapa nipo najishughulisha na shughuli za kuchota maji, kupeleka majumbani kwa ajili ya shughuli mbalimbali za hospitalini, labda za nani na migahawa na sehemu mbalimbali napeleka maji, ujenzi. Ndio.
Je, hii mbuga ya Kimana imekufaidisha nini wewe hasa mkazi wa hapa Kimana?
Ninashukuru kwa sababu tayari nilikuwa sina kazi na mpaka sasa hivi nikichota maji nikipeleka kijijini tayari najipatia riziki. Kwa hiyo mambo mengi najipatia kupitia maji, kwa sababu nikichota maji najipatia riziki kidogo, hata kama 10,000 5,000 inaingia. Kwa hiyo ninashukuru sana maji yamenipa kama ni kitu fulani ambacho kinaniingizia mimi katika maisha yangu na vijana wengine sio kama mimi.
Ina maana huko kwote hakuna maji ya ambayo yanaweza yakasaidia wanakijiji wa mahali hapa?
Mahali hapa ni ukame tupu. Kwa hiyo tunategemea maji haya kunywa, kupikia, kufua na kila kitu. Kwa hiyo maji haya ndio tegemezi ya kila kitu.
Vipi kuhusiana na afya zenu, mnazilinda vipi kutumia maji ambayo wanyama wanakula hapo hapo na nyie hapo hapo mnatumia kupika?
Kwa sababu hakuna elimu zaidi inayotolewa kuhusu haya maji. Watu wanatumia kienyeji na watu wametoka mashambani hawana elimu yoyote. Kwa hiyo haya maji wanatumia kunywa bila kuchemsha, na wengine tu wanachemsha kutokana kwamba kidogo wana elimu, lakini mara nyingi sana watu wanatumia hivyo hivyo kutokana kwamba na elimu inakuwa hamna.
Na vipi serikali labda imeshawahi kuwafikia huku na kuwasaidia kutokana na janga hili la kukosa maji katika kijiji?
Kiukweli bado hilo swala naona bado halijachukuliwa maamuzi kuhusu hili bwawa, kwa sababu ni halina muda mrefu kuwepo hapa. Kwa hiyo bado serikali haijakaa kuangalia namna gani kutenga eneo la ng'ombe kunywesha na wananchi kunywa, na hata mambo mengine ya ukulima, labda umwagiliaji. Ndio kitu ambacho tayari serikali inatakiwa iangalie, kwa sababu tayari wananchi wanakuwa wanapata shida, wanatumia maji hivyo hivyo, kwa sababu ni umbali mrefu sana kupata maji.
Kwa kumalizia, hichi kilimo chako cha kumwagilizia kimekupa faida gani tangu ulipoanza? Umetoka Morogoro umekuja hapo ukaanza kulima, faida gani ambayo umeipata kutokana na kilimo hichi cha umwagiliaji?
Kama faida kimenipa nyingi, nimenunua mbuzi zangu. Kuna ambao nyanyangu hajachukuliwa, nilipata 2,500,000 ninunua mbuzi za kufuga. Nimezifugia mkoka hapo. Ila sasa tena ndo nimeanza nijabu kwa, lakini kilimo nimeshapata faida nyingi sana. Vitu vingi nimenunua kwa ajili ya kutunza familia, kusomesha watoto na watoto wanasoma na kutegemea kilimo hichi hichi. Sasa ndo yani faida yangu kubwa na kusomesha watoto. Ninavyopata zinaenda kwa watoto shuleni, shule za msingi sasa mambo mengi, michango midogo midogo, sio mbaya lakini tunashukuru kinasaidia.
Nataka uambie vijana ambao wanashindwa kufanya kazi ndogo ndogo kama hizi za kilimo cha umwagiliaji, wanashinda kukaa vijiweni na kuvuta bangi, wanaacha kuja kushughulisha na kuombaomba pesa tu kwa watu.
Mimi mwenyewe nashangaa huaga nikirudi kutoka shambani nimebeba jembe langu nakuta vijana wamerundikana, sijui wanacheza hayo, sijui makato, sijui manini. Tena vijana wenye nguvu kuliko hata mimi wamerundikana, wanasema makato makato, wakiweka pesa chini. Kwa hilo nalo huwa nalishangaa kwamba mbona sisi tunahangaika sana na wenzetu huwa hizi pesa nazipata pia wamekaa tu kutwa kutwa.
Nashauri vijana kama hivi serikali wafuatilie ili wafanye kazi.
Basi mtazamaji, nadhani umesikia mengi ambayo yameletwa kutokana na mbuga ya Kimana kwa hapa katika mkoa wa Manyara. Tulikuwa tumetembelea eneo hili ili tujue haswa ni kitu gani hiki. Sio bwawa, sio bahari, wala sio mto, ila tu ni mbuga ambayo imejitokeza kwa ghafla. Ilikuwa ni mbuga ya kulishia ng'ombe, lakini ghafla Mungu amewaletea bahati. Hiyo tunasema ni bahati, ni baraka ambao wamepata wananchi wa Kimana na wameweza kulima kutokana na maji haya ya mbuga ya Kimana. Asante sana mtazamaji. Mimi ni Angela Steven. Usiache kuitazama Lumen TV.